Habari yako mfalme?
Namshukuru Mungu.
Umependeza sana.
Asante sana, namshukuru Mungu, nimependeza, nimedamshi kwa uwezo wa Mungu.
Na wewe ni malkia.
Mimi sio malkia. Mimi nilialikwa tu kuja kushuhudia mama malkia wa nguvu, namshukuru Mungu.
Unawaambiaje waumini?
Waumini wangu. Waumini wangu napenda kuambia tu kwamba wazidi kumshika Mungu, wasimame katika msimamo wao wa Mfalme Zumaridi, wasipindishe, wasigeuke, wazidi kumshika Mfalme Zumaridi, maana ndio ana Mungu ndani yake.
Na kuna wengine tumewahoji juzi juzi tu wanasema na wao pia wameoteshwa, wanakuja kuifanya kama kazi ambayo unaifanya wewe. Unawaambiaje? Tukiwa tunashuhudia siku hizi kuna wafalme wengine wanaotokea ambao sio wa kweli.
Wale wanaotetwa kwa sasa hivi, kwa nini walikuwa wapi? Walikuwa wapi kipindi kile mimi sijaongea kuhusu kwenda mbinguni? Walikuwa wapi? Mbona baada ya kuongea wenyewe wakaoteshwa? Kwa nini kipindi kile mimi sijasema, sijatapakaa kuongea kama nimeoteshwa na Mungu? Mbona walikuwa kimya? Inakuwaje mimi nimetokea kusema hayo alafu pia wenyewe wakaja kaongea? Ina maana wanatunga. Ninajiamini, nina Mungu wa kweli ndani yangu. Ninajiamini. Na Mungu ndiye aliyenipigania hata kesi zote zimeisha. Niko huru, sina kesi hata hii. Niko huru. Ni Mungu aliyenipigania. Maana ingelikuwa sio Mungu, hata sasa ningekuwa gerezani. Lakini kwa sababu nina Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi ndani yangu, kanitetea, nimekaa gerezani mwaka mzima, nimetoka, nimekuta wafuasi wako kama kawaida. Hakuna mfuasi hata mmoja aliyetikisika, wapo kwa sababu wanajua ukweli wangu. Karibu.
Imani haikutetereka kabisa.
Hakuna tunaona wengine hapa. Hakuna aliyetetereka hata mmoja, hayupo. Yaani kwamba waliongezeka. Niliko kwa gerezani, nilipotoka nikakamatwa nikaenda gerezani, nilikuwa na waumini kama 2000 tu. Lakini sasa hivi ni 5000. Ina maana wamezidi. Kwa sababu kuna ukweli. Sasa mtu anapokuja napona kwa macho hivyo, unakuja na tatizo labda nguvu zako za kiume haziendi vizuri. Zikaja zikaenda zikabustiwa zikaenda vizuri. Si lazima utaleta mwingine. Na utaamini kama kumbe huyu dada kweli ana Mungu. Mbona mimi nilikuwa hivi na sasa hivi niko hivi. Lazima utaenda kushuhudia mwingine, utamleta kwa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo jina litazidi kuenea duniani kote, sababu nina Mungu wa kweli, najiamini asilimia zote, nimebeba Mungu wa kweli ndani yangu.
Na ulipokawa pale gerezani, kitu gani unakikumbuka mpaka sasa huwezi kukisahau?
Kitu ambacho nakikumbuka mpaka sasa siwezi kusahau, nilinyimwa chakula. Sababu haki ya Mtanzania hasa mahabusu, kama bado hujaingia kwenye kifungo, wanatakiwa uletewe chakula na familia yako. Hiyo ni haki kabisa ya gereza, haki. Kama familia yako inakuja pale inaandikisha, unakuja unawahakikisha kwamba huyu aniletea chakula. Lakini mimi nilifanyiwa hivyo, chakula kikuja siku hii, siku moja baadaye magereza walistopisha, wakaniambia nile chakula cha gereza. Nikisema chakula cha gereza ni mnakijua. Lakini mimi ndio nile, ila nilikula.
Wanasema jela imemnyoosha Mfalme Zumaridi.
Imenyosha kivipi? Imenyosha niko hivi.
Wanasema baada ya kutoka hatukusikii tena.
Amnisikie mimi. Nilitoka na gumzo kwani hamkuona? Millard Ayo sasa ilichafua anga mwaka mzima. Wangemwacha aone, ana pati nyingi za kutosha. Wangemwachilia tu azifungue, anazo. Part 1 2 3 tulifanya interview na Millard masaa 7. Tena kama angeendelea tungefanya hata masaa 20 na nisingemaliza kuongea. Yeye ndiye alisitisha. Kwa hiyo ana pati za kutosha Millard za kwangu, za ukweli wangu mimi Millard anazo. Maji nimpeleka mpaka ndani kwangu, chumbani kwangu, ninapofanyia maombi, sehemu zote nilimpitisha. Kwa hiyo kama mimi ni ana nguvu za giza au mimi ni mchawi, basi Millard anajua, sababu nilimpeleka mpaka katika madhabahu yangu ambayo nafanyia maombi. Millard Ayo alifika chumbani kwangu mimi napolala, Millard Ayo alifika. Nilimpeleka kona zote. Kaambia kama mimi ni tapeli au mimi ni mchawi, twende basi, ingalau utaona hata ishara za Freemason ndani ya nyumba yangu. Lakini hakuona hata hii, hata moja.
Moja ya kitu ambacho wanakikumbuka sana ni vile ambavyo ulisema kunavyofanana mbinguni. Wanasema moja ya kati ya kitu ambacho walikifurahia sana ni vile ambavyo ulisema namna mbinguni kunavyofanana,
Wanaofanana majengo au dhahabu, madini.
kwamba kuna dhahabu, kuna madini.
Yaani ni kama kawaida. Hakuna, unajua ndugu watangazaji na watazamaji, hakuna usanii wa hivyo. Kwa yale maneno ambayo nimeongea na Millard Ayo, Millard Ayo alitoka anaamini kabisa ndani ya Zumaridi kuna kitu kingine.
Hakuna msanii anaweza kaongea jambo kubwa kama hilo. Ndivyo ilivyo. Yaani hiyo ni true.
Okay. Na ulivyokuwa gerezani ni muujiza gani ambao Mungu alikufanyia?
Nilipokuwa gerezani, nilitoka gerezani, huo ni muujiza mkubwa. Sababu watu walijua ndio nimefungwa maisha. Sababu ile kesi niliyobandikwa ilikuwa ni kesi ya kufungwa maisha, ile kesi wao hutoki. Ukishaambiwa umesababisha binadamu, hiyo ni kesi zaidi ya jinai. Yaani ni zaidi ya mauaji. Ile kesi ni kesi kubwa ambayo ni zaidi ya mauaji. Kwa hiyo watu walijua nimeisha, yani Zumaridi ndio maisha hivyo. Lakini kwa sababu nina Mungu na ni kesi ya kubandikizwa, Mungu alionyesha mkono wake. Kwa hiyo mimi, yani kitu ambacho sitakisahau ni Mungu kunitoa gerezani katika tundu la simba ambao tayari ilikuwa nimeshanimeza. Lakini kwa neema ya Mungu niko huru. Namshukuru Mungu na kanisa linaendelea, watu wamejaa, wanazidi kupona na kuongezeka.
Unasema ufalme wako unafikia ukingoni.
Ufalme wangu?
Unafikia ukingoni, yani sasa hivi ufalme wako hauna nguvu tena kwa sababu ya kuingia jela.
Yaani ufalme wangu ufikie ukingoni. Yaani uishe au? Yaani aise. Ufalme wa Mungu unaishaje? Yaani hapo ndio yaani kwanza nilivyoingia gerezani, yaani mimi kwanza nilishukuru kuniingiza gerezani. Nilisema asante Mungu umeniona, sababu hata Paulo aliingia gerezani, Yusufu aliingia gerezani, Kristo aliingia gerezani, mitume Yesu aliingia gerezani. Kwa ukiwa na kweli ya Mungu lazima upitie changamoto. Ukizikataa changamoto wewe sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu wa kweli aliyebeba nguvu ya Mungu huwa anapitia mikiki mikiki. Ile mikiki mikiki Mungu anaachilia majaribu. Kwa yale majaribu Mungu anazidi kumuinua. Kwa mimi nimeinuliwa na wala ufalme wangu hautaishia ukingoni kamwe, kamwe. Hata kama nikifa leo nimeacha hazina. Nina watumishi wa kutosha ambao nimeshawaandaa. Kama Yesu alipokufa alikuwa na watumishi wake mitume waliendeleza kazi ya Mungu. Kwa hata kama nikitoka duniani leo, jina langu Zumaridi haitakoma. Litaendelea kwa sababu ni jina ambalo limebeba nguvu ya Mungu. Kipindi Yesu yupo duniani aliwaambia hivi, ninakwenda, nitarudi, lakini nitarudi kwa jina jipya. Imeandikwa hiyo. Nitarudi kwa jina jipya. Imeandikwa.
Mfalme, pengine Mfalme Zumaridi anafunguliwa kila mwaka na anafunuliwa. Kwa mwezi huu au kwa mwaka huu umefunuliwa nini mfalme?
Ni mengi mno. Ndio ufika tu utayaongea utayamaliza.
Machache mazito mazito.
Ambayo nimefunuliwa na Mungu. Mazito ni jinsi gani Mungu anavyoenda kuikunja dunia na kumtambua Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Na wanadamu watashuka kwa Mfalme Zumaridi. Ninajiamini na kile nilichokibeba. Najua mtu kama ana ufalme wa giza au kama yuko Freemason ananijua vizuri mimi. Kama ana ufalme wa giza, mtu ambaye yuko kwenye ufalme wa giza. Na maana kuna falme mbili tu duniani. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Kwa hiyo mchawi ananijua mimi vizuri, mchawi ananijua kwa sababu mimi nina nguvu ya Mungu. Tunapambana katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kupigana kule. Kwa mtu ambaye yuko katika ufalme wa giza ananijua mimi vizuri katika ulimwengu wa roho. Lakini mtu ambaye hayupo katika ufalme wa giza hawezi kunielewa. Maana hajui, hana macho ya kuweza kuniona mimi, kuniona kitu kilichopo ndani. Hawezi kukiona maana hana macho ya kuona. Lakini mtu ambaye yuko katika ufalme wa giza ana macho ya kiroho ya kuweza kutambua ndani yangu kuna nini. Kwa hiyo mchawi ananijua vyema kabisa kama huyu mama ana nguvu kubwa. Aliyoko Freemason pia ananielewa kama mimi ni mwamba nisiyetikisika wala kuyumba. Yaani mwamba yuko hapa, King Zumaridi.
Na kwenye familia kuna mwingine mwenye nguvu kama za kwako umemwona?
Hamna, kwenye familia hamna.
Wala watoto.
Mungu hawezi kuinua familia wakawa madume wawili wana. Kwenye familia akishainuka mmoja, wengine wote wanapaswa kushuka kuangalia pale juu. Kwani kuna marais wawili duniani?
Na umesema
Kuna rais tu mmoja. Basi hakuna kama marais wawili, si ndio? Rais ni huyu mmoja. Kwa hiyo Mungu anainua mtumishi huyu ambaye ana nguvu ya Mungu ya kweli. Wengine ni wasanii, naongea hapa, wengine wasanii hawaponyi, hawana nguvu ya uponyaji wala hawana vita. Sasa mtumishi wa Mungu ukiwa una vita, una utumishi gani sasa? Maana ukishakuwa na ufalme wa Mungu ndani yako lazima vita. Lazima shetani ainuke kutaka kuzimisha ule ufalme ndani yako. Lakini sasa kama wewe una Mungu afu hauna vita, wewe una Mungu wako yuko wapi? Wataamini watu kama una Mungu ati una vita yoyote ile? Ukimbeba Mungu umetangaza vita. Tunaona hata kina Paulo mtume walivyomkubali Mungu walitangaza vita. Hata kina Stefano walivyomkubali Mungu alikufa. Tunaona hata kina Yusufu walivyoiamini imani ya Mungu walitengwa na familia. Tumeona hata Yesu Kristo aliongea kwamba mimi nimeleta, sikuleta amani duniani, nimeleta mafarakano kati ya mtu na mtu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu lazima mafarakano yanatokea.
Kwa mfano kwenye familia labda kuna mwingine mganga wa kienyeji, mwingine labda mchawi, alafu atokezee mtu mwenye nguvu ya Mungu, lazima vita itatokea. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa kweli, ananipigania tena sana. Sijatetereka, sijayumba, wala sitakaa nikateteleka. Mwamba huyu hapa King Zumaridi.
Wanasema nabii akubariki kwao, lakini Zumaridi bado tunamuona mfalme na anaendelea kutikisa Mwanza. Unadhani kuna nini sana ndani yako?
Kuna Mungu, yani kuna Mungu ndani na ipo tu siku bado hiki. Yani kidogo mtakuja kuona sasa uungu uliomo ndani yangu. Maana nikiongea TV hamwezi hata kunielewa. Watu wakasema hivi huyu mama, walikuwa wanasema ana nini huyu mama? Huyu mama ana nini? Mbona kesi zote mimi kesi sita, nafikiri ni kesi sita. Sita, lakini tatu, sita. Kesi nilipofungiwa kanisa nilipewa kesi tatu. Kaisha. Haya, seke seke tena hii nimeinuka kesi tatu tena. Zimeisha sita. Anazidi kupaa, anazidi kuendelea. Na mimi vita yangu sina vita na serikali. Vita yangu mimi ni wachungaji wasiokuwa na Mungu ndani yao. Hao ambao wanatunga miujiza. Wale kama Zumaridi akiendelea kupai nguvu iliyomo ndani yake, sasa itafikia hatua sasa tutakosa ugali. Hao ndio wanainuka kwenda kule sasa kule. Wanajua wenyewe hawataweza kunizima. Wanaenda sasa kule kwenye nguvu ili mimi nizimishwe. Lakini Mungu kamwe hawezi akazimishwa na mwanadamu. Na Mungu ni roho. Mungu anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu kufanya kazi, na wala Mungu hana jinsia. Mungu ni roho. Naposema Mungu chini ya jua, mimi sio Mungu. Naomba mnielewe Tanzania. Mimi sio Mungu. Mimi ni mwanamke na mume na pete yangu hapa, nimeolewa na nina watoto. Na nazaa na period inaingia kama kawaida. Naposema Mungu chini ya jua, sisemi mimi ni Mungu. Mungu ndani yangu yuko duniani akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu wa kike. Kakaa ndani ya mwanadamu. Na ili mtambue kama mimi ni Mungu, kazi zangu na ule msuli wa kuto kuogopa majaribu yanayokuja mbele yangu na yatafuna. Nimetoka gerezani, nilikuwa nimepoa mimi. Niliogopa mtu mimi nilipotoka gerezani. Si mliniona mtandao? Lakini yule nani yule? Nani yule? Mbarikiwe yuko wapi? Yuko wapi sasa? Hao ndio ambao hawana Mungu. Alibwata bwata, alipoingiza tu akatoka amenyooka. Kwa sababu hana Mungu, alitoka amenyooka, amenyooka, Mbarikiwa. Hana swali lolote tena, amezimishwa ndi. Kwa sababu ndani yake hakuna nguvu. Lakini kwangu ilikuwa ni vigumu kuizima nguvu. Watu wanaambia ukitoka, watu wa media usikae, usiongee chochote, si nini utakuza mambo, si nini, nikuza mambo gani? Mimi naongea kitu ambacho kiko true, true. Nina Mungu, nina Mungu wa kweli. Mungu ndani yangu. Mimi ni binadamu, lakini ndani yangu nimebeba Mungu. Hata Yesu alikuwa ni binadamu na alizaliwa kwa uchungu, lakini ndani ya Kristo alikuwa amembeba Mungu na akafanya maajabu ndani ya mwili. Na ndio maana Yesu kwao walimkataa. Wakasema huyu mwizi wa mbao, wakasema huyu anakana walevi na wazinzi. Walifanya mambo mengi sana, akamziaki, wakatukana, lakini kumbe hawakujua kama anamtukana Mungu ndani ya Kristo. Baadaye kuja kaangamua, kumbe ni mwana wa Mungu aliye hai. Baadaye wameshamtukana, wameshamtundika, wameshamtemea mate, ndio akaja akagundua. Ndivyo kama leo sasa Zumaridi wamenipiga, wakanitoa majeraha na kila kitu, nikaenda gerezani, lakini mwisho wa siku wamenyosha.
La kuambia watu ambao wanataka kujiunga kwa Mfalme Zumaridi.
Yaani nawakaribisha Mwanza Bugugu, Tanzania. Niko Mwanza, kitongoji cha Buhongwa, kata ya Buhongwa, mtaa wa Bugugu. Niko opposite na Orele shule medium. Ukija kwa Mfalme Zumaridi, kwangu hakuna chenga. Kwanza kabla hujafika kwangu, kuna vijana ambao wale ambao mlisema zombi, wale sio zombi wale.
Kina nani wale?
So itangaza kama wale ni zombi wale, sisi leo si zombi. Sio hakuna zombi pale. Hata kwenye maandiko imeandikwa. Nani huyu Paulo, nani huyu Petro? Petro alikuwa na wanafunzi wake wakashukiwa na roho. Walinena kwa lugha mbalimbali. Hata waliongea mpaka lugha ambazo sio za kwao. Mpaka watu wakasema hawa mbona wanaongea lugha zetu? Lakini kumbe ni roho za Mungu ziliingia ndani ya wale mitume wa Yesu. Kwa wale sio zombi. Ili mjue kama Watanzania wale sio zombi, njooni.
Wawatabirie sasa, na imeandikwa siku za mwisho zitashuka roho kwa watu wenye mwili, watatabiri na kunena lugha mbalimbali. Sasa ukifika pale kwa mfalme Zumaridi, wale ambao wamesema zombi wale, wewe kaa tu hivi, usimwambie una shida yako. Usiseme chochote. Wewe sema tu nimekuja najisikia vibaya. Kaa. Utachambuliwa mpaka nyumbani kwako, kila kitu Mungu anakiweka wazi. Alafu ndio analetwa kwa daktari sasa. Daktari bingwa ambaye anatibu magonjwa makubwa na madogo kwa mfalme Zumaridi. Ndio anakuja kuondoa shida zako.
Utajiri unapatikana.
Kushukuru sana.
Be?
Utajiri pia unapatikana.
Kila kitu baraka Mungu. Sio mimi niko sawa. Sio pale kwangu pale. Niko sawa. Ni nani baraka sio za shetani, sio za ufalme wa giza. Wewe mama yuko Freemason, nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Mnanitengenezea majoka, mnanitundika pale. Mnanitengenezea si nini, mnanitundika pale. Na nyinyi wenyewe waandishi wa habari jamani, lakini mnafanya makosa nyinyi jamani. Mnanitengenezea hiki, mnaniwekea pale, mnarusha mtandaoni. Hey Zumaridi, angalia macho hayo. Hey Zumaridi ana mazombi, ana misukule ndani, ana yote hayo nimeyapokea na nimeyavaa kwa sababu najua Mungu aliyemo ndani yangu. Mungu kamwe huwa hajifichi. Ipo siku watamtambua Mungu aliyekaa ndani yangu kwa matendo makuu tena mazito. Uulize swali lingine kujibu.
Swali la mwisho la kumalizia tu, umependeza sana leo. Unasema kwako pia utajiri unapatikana. Kwa haraka haraka siku ya leo kwenye mtoko wa Malkia wa Nguvu umevaa kiasi gani kwa ujumla?
Yaani pesa. Hii nguo nimevaa ni milioni 1.5 ya Kitanzania hii nguo. Ndio hivyo. Kiatu 350,000 hicho hapo. Sio kusema uongo. Hii ni nguo ni kajo hii. Wewe angalia ilivyo kajo. Kajo kwanza huwezi kuiona Mwanza hii. Tafute. Tafute Mwanza kuta milioni 1.5 hii nguo nimevaa.
Na hicho ulichoshika?
Nywele 800,000.
Nywele 800,000. Hicho ulichoshika?
Hii 300,000 hiki hapa. Simu 300,000 na milioni 3 na 700,000 hii hapa. Unaiza unaijua mwenyewe unaiona. Unaijua?
Kwa ujumla kama shilingi ngapi?
Ah, ise, yani zinakimbia kama karibu 10 hadi karibu 6 7 yako.
Asante sana.
Mbarikiwe sana, bye. Nawapenda sana.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.